What's your most embarrassing public moment? Say it or skip it.
Nilisha kukatikiwa na kiatu, guess what? Nilitembea for like, I don't know, was it a kilometer? Barefooted. Alafu sasa shetani sijui ndo shetani sijui ndo nani mi sijui. Nilikutana nao wakaka ni wa fine. And I had to act like I don't give a fuck. Ni wazuri. Wananiangalia wananishangaa. Na kulikuwa hamna, yani it was night, si ndio? Nilikuwa sehemu ambayo hamna usafiri unaopita. Yani wanapita tu magari ya kawaida na uwezo ukamwambia mtu eti simama unishushe pale mbele na public transport hamna. Na kule ndani, of course nilikuwa ndani ya chuo. Kule ndani bajaji za kawaida wala boda za kawaida haziruhusiwi. Afu sikuwa ni ile mbali sa you know UDSM, right? Nilikuwa maeneo ya ndo nimeingia UDSM kutoka ardhi hivi. Pale mwanzo mwanzo like nishaingia kabisa hivi getini. And then natakiwa kwenda kule sasa ndani ya chuo. Bro, nilitoa ile kiatu, kaanza kutembea peku. Sasa nimefika pale maeneo ya Kefu hivi, maana ilikuwa ni saa 4 saa 5. Nakuta sijui watu ndo mtoka kule sijui. Ah! Wananiangalia like unbothered. Ilikuwa saa 4 inaelekea saa 5 usiku.
What is your go-to song to scream in the shower? Say skip it.
Who doesn't? Who doesn't? Come on. Inafanya session inakuwa rahisi. Session inakuwa fupi. Sana sana napendaga hizi I don't know, hizi Kenyan songs kwa sababu zinakuwa na mashairi mazuri. Alafu in short mi napenda nyimbo ambayo naimba niwe naijua mwanzo mpaka mwisho ili nisistuck mahali. So maybe utanikuta naimba huko Sauti Sol, sijui nini hivyo.